Habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, tarehe 7 Jumatano leo tunapata uchambuzi wa magazeti ya hapa ndani ya MCL, magazeti ya Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Na leo tuna mchambuzi wetu Alfred Zakaria ambaye atatupa uchambuzi wa magazeti haya mawili, nini hasa ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti haya. Karibu uweze kupata vichwa vya habari na habari muhimu kwenye magazeti haya mawili ya siku ya leo. Alfred Zakaria, karibu na utueleze kwenye magazeti haya ya leo kuna nini hasa ambacho kimeandikwa.
Asante Bwana Mtei. Katika magazeti yetu mawili ya leo, nikimaanisha Mwananchi pamoja na Thecitizen, kunakuwa na habari kemkem.
Ndio.
Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni kuhusiana na siku ya jana, jinsi ilivyokuwa ngumu kwa mawaziri watatu. Ni baada ya kushambuliwa na maswali mengi bungeni pamoja na maneno mengine mengi mengi. Sasa ili kufahamu ni mawaziri gani na wanatoka katika wizara gani na walishambuliwa kwa misingi ipi, ni vizuri ukapata gazeti lako zuri la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na chama kikubwa cha upinzani nchini Chadema, kimeweza kumkataa msimamizi wa uchaguzi katika uchaguzi unaoendelea pale Kinondoni. Pia habari nyingine ambayo ni kubwa kwa gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na Dr. Slaa ambavyo amefunguka jana kuhusiana na mikutano ya hadhara ya kisiasa pamoja na bunge live. Hayo na mengine mengi utayakuta katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na bunge ambavyo limekasirishwa na baadhi ya wauzaji wa korosho ambao wanauza nje ya nchi ya Tanzania, hususan katika nchi ya Vietnam, kwamba kumedaiwa kuwa na kujazwa mawe katika korosho ili kuongeza uzito. Sasa swala hilo wabunge wamelilaani sana na kuiomba serikali kufanya uchunguzi ili kuwabaini hao wanaofanya hivyo. Habari nyingine katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na ukamilifu wa mradi wa flyover ya Tazara ambayo inakadiriwa kumalizika Oktoba mwaka huu. Hivyo wamewatoa wasiwasi madereva na watumiaji wengine wa daladala kwamba wavumilie kidogo, hali inaenda kuwa nzuri muda si mrefu, hivyo waweke subira kidogo na baadaye foleni ambayo inawatesa kwa sasa itakuwa ni jambo la historia. Na habari nyingine ni kuhusiana na Chadema ambapo wamemkataa msimamizi wa uchaguzi katika uchaguzi unaoendelea wa marudio pale Kinondoni. Na katika michezo, habari iliyoongoza kwa magazeti yote mawili ni kuhusiana na mechi, ni kuhusiana na ushindi wa Yanga dhidi ya Njombe Mji jana, ambapo wa dakika 90 zimeisha, Yanga ikiwa mbele kwa magoli 4. Hayo na mengine mengi usikose magazeti yako ya Mwananchi na Thecitizen kwa siku ya leo.
Asante sana Alfred Zakaria kwa kutupa dondoo za magazeti yetu ya siku ya leo ambayo yapo mtaani kwa sasa na watazamaji na wasomaji waweze kuyapata. Mtazamaji wa MCL Digital, ni jukumu lako sasa kuweza kupata nakala yako ukasoma zaidi kuhusiana na habari ambazo umepewa kwa dondoo kwa siku hii ya leo. Kumbuka pia mitandao yetu ya Mwananchi, lakini pia Thecitizen, pia unaweza kujipakulia kwenye website zetu ukasoma kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya na ukapata kwa undani zaidi habari zetu. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.